Gilly Bonny Online TV.
Kama unakumbuka tarehe 23 2023 nilikuletea taarifa ya kijana mmoja aliyejirusha katika gorofa la Dem Plaza maeneo ya Makumbusho. Sasa baada ya kusambaa taarifa zile katika mitandao ya kijamii ikimhusisha mtu mmoja aliyejirusha kwenye jengo la Dem Plaza na kufariki hapo hapo na baadaye kujulikana kwa jina la Joel Misesemo. Sasa Kamanda ACP Lazaro Mambosasa ametoa taarifa ya uchunguzi ya kifo cha Joel Misesemo na kusema kwamba mifumo ya kamera ya jengo hilo linaonyesha kila kitu, na kuongezea kwa kusema kwamba uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa marehemu alionekana katika jengo hilo tarehe 23 Mei 2023 katika majira ya saa 11 na dakika 40 alfajiri, na alimwambia mlinzi wa zamu kuwa anaenda kufanya ibada kwenye msikiti uliopo ghorofa ya 15 ndani ya jengo hilo. Na hata hivyo, muda mfupi baadaye alijirusha kutoka juu ya ghorofa na kuanguka chini, amesema ICP Lazaro Mambosasa. Na akaendelea kwa kusema kwamba taarifa hiyo, aidha mfumo wa kamera ya jengo hilo inamuonesha mtu mmoja aliyejirusha kwa makusudi kutoka ghorofa ya 7 kupitia dirishani. Mwili wake umepelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kwa uchunguzi zaidi. Aidha, jeshi la polisi limepata gari aina ya Suzuki la marehemu Joel Misesemo aina ya Suzuki Silver lenye namba ya usajili T142 DRM lililokuwa limeegeshwa kwenye maegesho ya magari, na katika eneo hilo limehifadhiwa kituo cha polisi Oysterbay, na kwamba uchunguzi wa kina unaendelea juu ya tukio hilo. Endelea kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Mimi naitwa Lawrence Wafek. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na Facebook. Pia usiache kuminya alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zote zilizokujia ndani na nje ya Tanzania.